Habari yenu mashosti zangu, mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Good evening guys, I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niambie baadhi ya kina mama wale ambao wana tamaa. Haijalishi mwanamama mwenye yuko kwenye ndoa au mwanamama mwenye yupo nyumbani au mwanamama wa design gani. Baadhi ya wanawake wenye tamaa. Ndugu zangu, kuna video imetrend kwenye media iko inatembea. Mwanamke amejiua kwa sababu ya madeni. Yaani kudaiwa kwa karaha, mwisho akajiua. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, turidhike, haya ni maisha, tuache tamaa. Hivi vyote ni vya dunia. Hakuna mtu atakufa na kwenda anapeleka manguo, hakuna mtu atakufa na kwenda anapeleka viatu, hakuna mtu atakufa na kwenda anapeleka handbag, hakuna mtu atakufa anapeleka kitu chochote. Kinyume na sanda, tutavikwa nyeupe plain, tena bei chini tu, mita moja 7 rand guys. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, punguzeni kuchukua madeni, punguzeni madeni. Kuvaa kuna mwisho, mwisho wa kuvaa ni kufa. Kile unachovaa unamaliza ndo cha kwako, kile unachokula unatia tumboni, umeshinda nacho kwa usalama, ndiye chakula chako. Ndugu zangu, baadhi ya wanawake mridhike. Tizama huu mama kajinyonga sababu ya deni nyingi. Kwa nini ujivike mzigo mzito mpaka unafikia kujiua? Wanawake tupunguze, ndugu zangu. Kuna baadhi ya kina mama hawana hata uoga wa kuchukua madeni. Kufa kupo, unaweza ukafa ghafla, hujalipa madeni. Ndugu zangu, nani atakulipia? Hmm? Kuna vitu vingine turidhike na uwezo wenye Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Mwenyezi Mungu anapenda mwanamke mwanadamu ambaye anayeridhika, ana appreciate kwa all the situation, ikiwe kidogo kiwe kingi, una appreciate ndugu zangu. Kuwa tu mzima ni neema, kuwa na pumzi ni neema, kute